Hi, Flo.
Hi.
But tumekuwa na Flo for the three episodes.
Manze.
We should expect you more, sindio?
Yeah.
Often.
You should.
Gradually, right? Ah, that's fantastic. Wow, that's amazing. Hey, manze, leo nimefungiwa nyumba, man.
Ala. Mbona ulipi rent?
Hata si kulipa, ni kuchelewa tu.
Unaenda kulala wapi?
Leo. Nani ako ready kuni accommodate today?
Hayuko mafutani.
Because for me, Kenyan landlords wameanza kuwa nuisance to me.
Oh, kusoma constitution ya plot before uingie.
Hukusoma hizo nini?
Unaingia tu.
Oh, unaingia tu.
Nyumba iko free. Acha niingie hapo.
Ishi gated community. Mahali kuna rules and regulations.
Eh.
Yeah.
Me, first question, ukipewango hiyo agreement, do you go over it?
Watu kama choo.
No. Me actually, I just sign it and that's it.
So hata ujui kama umesign hapo death
Hausomi?
Na kama ni Ne.
sentence.
Landlady anaangalia anasema, "Oh."
Me, I'm just here to live.
Hutaki kusoma?
Mi niko tu hapa kuishi. Because that's the purpose of that house.
Sa kama kuna mahali imeandikwa kwa agreement, if you don't pay we confiscate vitu.
Ama ati ama kuna mahali imeandikwa in the first one week hakutakuwa na maji bado.
Guys. So me have been late kidogo tu. Lakini nimezimiwa stima.
Kwani leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 8.
Tarehe 8 nimezimiwa stima.
Mapema.
Yeah, it's so early. Mi wamekuwa nuisance sana.
We umechelewa. Rent ni date 5.
Na sijui hata
Kwani huko kwenyu ni siku
Si inafaa ikuwe date 5, so nimechelewa.
Siku moja ni kuchelewa, siku tatu.
Ah, siku tatu si kuchelewa.
Sasa.
Hayo ni kuchelewa sana.
Ni kusahau actually. Si eti mi
How do you
Unasahau
nimesahau.
forget about your bills?
aje? No, obviously.
Unasahau aje bills?
Ni kusahau, mi sikuwa najua date ni date 8.
No, obviously ukienda tu month mpya unajua tu ni rent kwanza ndo unafikiria.
For real. For real, me thought
Bana, we mshahara ikiingianga nini ya kwanza?
Sasa mi mshahara yangu haingiangi date like the first week of the month.
Unafikiria si ni rent?
Now you want the landlord to adjust to your
Yes, to my, because mimi ndo namlipa. Like mimi ndio client.
Na unaishi kwa nyumba yake.
Yeah, najua ni yake, but I'm paying for that.
Na watu moja.
So that
Na ulifail kusoma agreement.
Si
Alikuja hapa kuishi.
si mbaya. That's when I'm getting paid. So expect funds during that time.
Aya, landlord akuextendie date.
Mia niwashie stima.
Na maji umekatiwa?
Ah, maji, masaa maji ukikata. Unajua, but then do you know landlords, it's not si easy for them kukatia maji.
Ai.
Really?
Yeah, it's not easy for them. Wanakatianga tu stima because maji, hata ukikosa kulipa maji this month, unaona, hauta kuwa forced kulipa maji. Next time pia utaishi, but wanasanya tu hiyo deni because hao ndio ulipa the entire amount. They don't like depend like wewe ukilipa ndio tunalipa bili ya maji.
Me, there's a place I used to stay.
Yeah.
Ukichelewa umechelewa maji na stima.
Kila kitu
Pamoja.
So kila kitu inakatwa. You have access to nothing.
So unaishi tu, you survive.
Kama hujalipa rent.
Yes, and then
But thank God hakufungi mlango.
Sasa ndo nilikuwa nataka kuuliza.
yeah, akufungi, but wait, hakufungi, si ndio? So umechelewa. Then you see now after the date yenye umechelewa, he now starts counting 200 per day.
Oh, fine.
Yes.
Why?
Until your month iishe.
So,
So for let's say it's date 10 now, 200 from From 5th ni
Fifth. Those are 5 days. That's 1,000 bob.
Thousand.
No, not to 5th. 5th ndio
Deadline.
Starting
deadline.
Yes.
But umeka hadi date 10. Haujalipa.
Yes.
So that is 5 days.
is one.
Anaanza
That's 1,000.
That means 1,000.
No, but sana ataanza kuhesabu hiyo 200 until the month ends.
The end of the month.
Mpaka ile siku wenye utapata ya rent.
Utalipa.
But already ujue ushakatiwa maji na stima.
Okay, so let me ask you, utanipiga hiyo fine ya 200 per day, si uniona? So tuseme iki accumulate throughout the month 200 bob, tuseme kama that's around 7,000 hapo, si ndio?
6,000. No,
Yeah.
So if the rent is tuseme ni 10,000, I'll have to pay 17,000.
Yes.
Why?
Sasa kwa hiyo agreement it was there.
Yes,
Iko hiyo nini statement.
Oh.
It was there.
So you should know what.
So now you see, because of ignorance, wewe ulichukua tu nyumba imekubamba ni nini, oh, you're just like, ah,
Hukusoma nini, right?
Nyumba imenibamba aje na niko na tiles sijui zinakaa floral.
these are the normal things.
Na si the basi
Sasa si ungeingia.
I just mi siko na place ya kuishi.
Si ungeingia.
Wewe si unaingianga nyumba juu imekubamba.
Mi sikuja kuona Mi sioni aesthetics. Mi nimekuja kuishi because I know it's not my house, so I'll just have to live because I just need shelter above my head, over my head.
But it is within your budget. Si ndio?
Ndio maana umekuja.
Now na sasa kuna hizo rules zenye wewe ulifail kusoma.
Kusoma.
So where you like, wewe uko zile za, this is in vitu normal, sijui date 5, sijui security, no noise, those are the common things. But now you didn't flip the other pages uone now what the real thing inasema.
Uone. Hizo reels za kwangu huko mwisho.
And then end month
Inasema utaona.
Siweke huko mbele.
umepigwa, end month umepigwa na bili ya 17K, uko wait, umsee mbona ameni nini?
Ni trap.
Why you
And me, for me in that case, si hiyo mwezi nasema nimekalia deposit, I nitafute thao 3, I move out and go to a new
Uhame.
And now again pia you can't just give, na ukipeana notice sio hiyo
place.
Unasema before.
month, it is for the other month. You give one month notice, and there are apartments that you give even two.
Oh, we si mjanja. Hama, lakini usihame na curtains.
Unadhani hakuna nini huko chini?
Unahama na kitu moja moja. Hata enda mahali hapo next.
Moja, eh.
Utahama na kitanda.
Kwani akikuona atakufanyia nini?
Utahama na kitanda.
Si unafungua tu mbao moja, nadhani umeenda kwa carpenter.
Unafungua kitanda, unabeba mbao moja moja. Yeah.
Ala.
Oh.
Unahama polepole, hiyo siku zingine
Si una
Actually mimi mahali like hiyo place nilikuwa na stay, like hizo vitu furnitures huwezi toa.
vyombo.
Like if caretaker anajua uko na arrears, ana communicate na soja hapo. And then now when you start kutoatoa hizo, yeah, anapigia caretaker.
Soja anakuwa mjanja. Nasema.
Mi nitazirushia kwa dirisha.
Balcony kwani iko nini?
Kwa balcony tunatengeneza ngazi.
You know, actually there's a policy yenye inasema kwa constitution like haufai kufungiwa nyumba
Na unafunga na kamba. Yeah, but it's true.
For real?
because you have deposit. Yes. Like haufai.
Na mbona wanafungianga mtu?
But then si deposit ndio security.
So unajua you don't know that nini?
They don't follow that. They know you don't know that.
You don't know that.
Mbona like why are we taught useless things tukiwa primary and high school? Hizi ndo vitu tunafaa kuwa tukiambiwa 'cause mtasema I'm ignorant, but I never knew that.
Actually there's a nini?
And hey, okay.
Like haufai kabisa.
And
The nini should guide you. Lakini sasa now the landlords wanakuwa wako like, hapana, hiyo deposit, you know you stayed here, sijui paint, sijui umeharibu nini, so the deposit like
Yeah, ina
Yeah, we should cover that.
Inakulamba na
cover that.
Yeah.
covers that.
For them, that's what they
Wanakuanga hivyo, yeah.
Yes, that's an excuse.
deposit. Yeah.
Kwa sababu at the end of it all ukienda kuhama anafaa kuambie hizi ndio vitu zenye we will do in this house.
basi kwani
Yeah.
So now before you vacate, now you pay.
Yeah.
You pay for it.
But you're supposed to pay for those damages, not we deducted to your
Yes.
utoke, it's not supposed to
deposit.
Yes.
Yeah, because unapata some people, that's what they depend to move on the next house.
be like that.
Yes.
Hata unaweza pata
Deposit is, it's like an insurance.
Yeah.
But most of the time your deposit inakwanga refunded to ama you it's supposed to pay your rent for that month.
Refunded fully.
It's not like ukikalia
unafaa
As in
haufai
kukupea.
refunded kwako ama the last month yako ya kuishi ina cater for that month, not for you to be.
kulive. Iketa. Yes. It should be that way.
How is it?
Yes, it should be that way. Like usilipe rent.
Sasa nadhani mtu anafaa kurudishiwa.
Deposit inafaa urudishiwe. Unaona?
It's not in every place.
It's not in every place.
And that's why, but even though legally inafaa ikuwe.
Maybe wewe ndio sasa uambie.
Legally.
Really?
Yeah.
Me, I believe like sasa ukilemewa hiyo month, it should cater
Maybe sasa wewe ndio uambie.
Hapana.
for that. It's like an insurance.
Yeah.
Maybe
Like hiyo manze sasa sikia sai 30K nimekosa ndatoa. Na landlord ako na 30K yangu.
So wacha tu niishi that this month. Then nitoke.
But sinikalie tu. They usually tell you hakuna kukalia deposit.
Yeah.
We ukihama, hama, then we do hesabu hesabu, then we send you.
But there is a place it was actually like a alikuwanga lawyer, alikuwa amepost something about tenant agreement, landlord and tenant agreement.
tukupee yako.
So alikuwa anaongelea story na deposit. Kaniambia like us tenants, we don't know this. Unaona? For example, like umehama, si ndio?
Mm-hmm.
Ukihama, like umepatia, you are supposed to give notice, that's okay.
Yeah.
One month notice. Ndio ajue ukitoka kuna mtu anaweza ingia.
Yeah.
Unaona, mtu akiuliza ataingia.
Yeah.
Usitoke tu instant. So ukipeana notice, you should expect a full. So tuseme kama umepatia 1 month notice, then umetoka, like wanapatiana around kitu kama I think ni a week or something, wanakuja then wana evaluate the house, wanaangalia kama kuna any damages or
Damages.
Mm-hmm.
something, but haifai itolewe from your deposit.
From your deposit.
Deposit.
Yeah, inafaa you pay you out of pocket for,
Out of pocket now.
Then they refund me.
then they will find you the Entire deposit.
Deposit.
Na pia akikaa, unaona venye landlords hukuanga na ufala, like wanaweza kadi na deposit yako for like 2 months, 3 months, huwa anakuzungusha.
Anakusumbua sasa.
It's supposed to earn you interest after umehama.
Interesting.
Yeah. So there's a certain percent, sikumbuki poa, but there's a certain percent your deposit inafaa earn interest after umehama, landlord akiwa amekalia do yako. But for us sisi, we don't know that. We don't.
Nitumie ile 10,000.
No, naona nitaanza biashara ya kuhama.
Yeah. Unasikia kata maji.
Una rent, unahama.
Ina accumulate tu, mi niko pale, hiyo ni money market fund.
Anachelewa.
Mbaya sana. So juu hakika nayo, but ukifollow the legal steps when the court nini nini, unaweza pata do mob sana. For them wanajua hujui na unajua mimi all it's not, sijui kama landlord anioni, hanijui. So me, all my places nimestay, naona on apartments nimestay, si ukisign that agreement kuna place ya career, that's where I only sign, ndio ukuwe sure I'm able to pay your rent in due time, naona. So hiyo place ya career, mimi sijaiweka my career yenye job mi hufanya, mekanga tu lawyer. By mimi nimekuwa nikirudishwanga deposit yangu like full, full, full.
You're an intelligent person.
Only my previous place.
That's a smart move.
Oh, yeah.
So anajua huyu ni lawyer, wewe mrudishie tu do yake, asitulete noma, tutalipa do mob. But then mi hufanya hivyo, mimi weka tu hapo hivyo lawyer.
Sisi wengine tuko hapo business person.
Sasa kila mtu akikuwa lawyer the whole apartment, hata nyinyi.
Sasa si ni mimi ndo sasa maybe sasa unaweza
Sasa
Me I write I am a military.
chanuka. Just get like a career yenye at least you know law, unaona, unajua law.
Haujawahi kuona na uniform?
Try that.
Me, I'm from the army.
Nitakuwa naandika hivyo sasa.
Mimi army.
Because
Dude, they've been playing me. Oh, manini.
me I've never been played deposit.
Landlords.
Sijawahi. There's only one place nilihama recently, I was only charged around 1500, nilikuanga for the shower head. Ndio yangu ili spoil, so they only deduct that. Niyo ilikuanga okay, but hata maji mi sikukatwa, mi nilijuanga tu do yangu tu fit. Hata penye naishi saizi mi ni lawyer, wanajuanga hivyo.
I write the Al-Shabaab. I write the Al-Shabaab.
So guys, stay woke. Stay woke.
Kuna siku nilikuwanga nataka kuhama. I had a roommate, okay? Sasa mimi nikienda kwa nyumba, like the girl was already there, but hakuniambia ati I should also pay nini, I should also pay deposit. So mimi aliniambia ati, oh, kuja tu tuishi, like utakuwa na pay, tutakuwa tuna
Unalipa
Cost share the rent.
Cost share, yeah.
Sasa mi kwenda hapo, then nikalipa nini, sema
your
Half.
rent.
portion of the rent.
And then oh, madhe akaniambia je ati you need to also pay half of the deposit.
Hey.
Hey.
Sasa mimi juu I'm like, I just don't, sitaki tu maneno mingi. Sasa nikalipa.
Man.
Nikalipa, then sasa maisha ikaendelea nikuishi hapo. Then we had a lot of problems with my roommate. Then sasa I needed to hama. Sasa nikahama. Then hiyo time ya kuhama ilikuwa like niseme tunaanza, sema hiyo time sasa mwezi inaanza. Then I told her that I'll be actually leaving next month, unaona. Sasa apate venye unasema, like you tell the nini earlier, si ndio? I told her nitakuwa nahama, so you guys get my nini ready, my deposit ready, si ndio? Then akaniambia aje ati, no, I'm not the one who's supposed to give you a deposit, it's your nini room.
Jeez.
And I'm like, what do you mean? I gave you my mimi ndo nilikupea deposit yangu, sikumpea akakuletea. Mbona why do you have so also have to like talk to her anipee deposit?
Yeah.
Kila siku. And she was like, I'm going to talk to her, sijakupea. Bro, hata after nimehama, hakuna like nilikuwa naenda hapo namwambia ilikuwa wapi nini yangu, iko wapi deposit? Ananiambia ati you should talk to that other girl akupee your deposit. Nikiambia the other girl, anasema ati hawa watu sijui wanakataa blah blah. I was just like, ah, kaeni tu nayo basi.
But why were you paying the deposit?
Sijui, mi pia naishi hapa sasa.
Who rented the house first?
That girl, huyo dem,
Ah, yeah.
See, she had paid the deposit.
Pay the deposit, yeah.
huyo dem na other guy, unaona.
Already they had put a deposit.
It's like mimi ni
Ah, like, ni
That's a long
niseme
kama unaona
con.
Yeah.
sasa ni kama unaona venye sasa hiyo time angehama sasa angepewa the whole money, unaona.
You see, kama mimi where I've rented. And then now you come join me. Me already nilishapeana deposit.
Deposit, yeah.
Yeah.
Wewe na deposit mnaingililia na wapi? Actually, this agreement is actually between me and
Actually you are not supposed,
Me
you.
Yeah, sure. Yeah.
and actually you are not even supposed to pay rent directly to her. Inafaa upatie
Oh dear,
Mwenye nyumba.
mwenye, yeah.
nyumba ndio alipe.
exactly.
Yeah.
I was like, ah, whatever.
Oh my God.
Ukichezwa.
That is a long call.
Theft in a broad
Daylight.
So you had two landlords.
With no gun to your head.
What?
You had your friend, your roommate as a landlord, and then you have a
Huyo alikuiba.
Ilikuwa like sijui second year.
Honestly, she stole from you.
Ama labda walipanga wote wawili. You
Yeah.
What?
never know.
Mwambie akupatie deposit. Yeah, because why would you put deposit twice?
Hata kama wewe unaambiwa ulipe half, kwani akiingia alilipa half?
It was the
No, deposit pia nililipa half.
So ndo nasema unaambiwa ulipe aje half deposit, yeye akiingia aliingia akilipa half.
Yeah, akiingia haezi kuwa amelipa half.
I don't know.
For how long had she
Ni lazima.
Juu when she alikuwa anaingia hapo, alikuwa na dem mwingine, si ndio?
stayed there?
Then that other girl left. Unaona? So I guess walipeanga huo other girl deposit yake, half the deposit.
But maybe they had taken the house the same time. You understand? Like kama they were there previously na huyo mwingine, maybe waliingia the same time. Like twende tutafute keja tuishi pamoja, alafu tupeane, tutoe half half. Maybe if it was 20K, we toa 10 hivo. So nikishift, you'll give me back my portion. But now for you it's a different case. Au ni watu already walikuwa wanaishi hapo.
Alafu hiyo time, and actually kulikuwa na dem mwingine hapo hivyo, so I was asking her, yeye pia alihamanga. I was asking her like, mlipewanga nini yenyu? She was like, no, hatukupewa. So akasema tena haina haja.
Eh, hiyo ni business.
But you know, in that nini, in that setup yenye there were two people previously, mmoja akatoka, huyu mmoja mwenye, not unless hiyo that room is supposed to be rented by two people, not one, kumaanisha they paid deposit na ni mtu mmoja alilipa, hata kama ni watu wawili walicombine.
Yeah. Everybody has to pay differently.
But if ifike point moja anataka kutoka, ni kumaanisha huyo mwenye walikuwa na ndo anafaa kumpea hiyo do, because at the end of the day udem mwenye anabaki akitoka atapatiwa, she will be refunded the
Yes. The whole man.
The whole amount.
full.
Yeah.
Yes.
Hivyo ndo alikuwa ananiambia. I was like,
So saizi wewe tuseme umetoka na mwingine akiingia ataitishwa deposit na rent.
I don't know, I guess.
That's a
Hey.
That's business.
long call.
That's a, yeah.
Hey, people are hustling out here.
Na ujue hiyo time I really had, nilikuwa na haraka, nilikuwa nataka kuhama juu. Unajua like mimi originally like I just hope my dad asiwachi. Like alikuwa anajua naishi peke yangu. Unaona?
Oh my God.
But
Kumbe you are saving
You want to
hiyo time,
some.
save.
now let me tell you something, mbona nilienda kuishi na udem. Juu hiyo time hakukuanga na manyumba like poa poa. Ilikuwa hii time ya September, like when our first years wanaingia. So unajua manyumba baba eh.
Yeah.
Sasa my friend was telling me ati, oh, kuna, unajua unatafuta nyumba, but there's my friend somewhere else anatafuta room. So I was like, ah, hiyo ni haraka, hata nisiji stress na kutafuta nyumba, plus it was at least cheaper. Unaona? I was like, oh, sawa, nitaenda kukua nini roommate wake. So unajua hiyo time nikihama nilikuwa na haraka juu my dad was like, I'll be coming to Nairobi and I'll be coming to your place. So now like my place, I don't have my place.
Wow.
Lazima nitafute somewhere else. Sasa I needed to, nilikuwa tu na haraka.
Napigana exile.
Sasa hiyo I
Yeah, budak.
expected hiyo deposit ndo niende niingie na nieke zingine pesa zangu ndo niende niingie na somewhere else.
Oh my God.
Then ananiambia ati hiyo pesa iko.
Wow, that's sad.
Wow.
Imagine I had to like tell my sister and pesa.
Just forget it. And another thing, by the way, mbona tunalipanga deposit ya maji na stima? Mi si hiyo kitu sijai understand. Do you pay that?
I did. I did pay. I did pay actually.
Why do we pay for it?
Deposit ya maji na
For me, nilikuja kuunderstand like one thing. Sijui, mi sijui, but I sijui ni nini.
Si mi nafikiria hiyo ni
Si
Unaona?
bill.
umetoka kusema umetoka kuunderstand.
Yeah.
Yeah.
Explain to us what you understand.
Hey,
About ni stima.
you token ni yangu, we niletee bili ya maji.
Maji nitalipa on a monthly hata
Nitalipa the amount that I'm using, I will pay. Me,
This is what I was told time nilikuwa na get into my house, nikauliza, but sikuwahi, that's my second house, niliambiwa nilipe bili ya, nilipe deposit ya maji na ya stima.
Stima.
Nikaambiwa yes, obvious, tuseme for example your house iko na defect, unaona, that will need a plumber, unaona, you won't cater for it.
You're surprised.
That's a lie.
You won't cater for
Ati you won't cater
That's a lie.
it. Yeah, niliambia hivyo, you won't cater for it. You won't cater for it in your stay.
In your stay.
Unaona, in case you need a plumber, not to buy any like any accessories.
So in case shower I blow.
This. Unaona, so unaona utakuja na shower blow, you'll buy your own head, shower head. But ukiambia landlord you have a problem with the shower head, atakwambia just buy the shower head, nitatuma fundi Atafix, but you won't pay,
Akutengeneza.
Not where
Kwani mi siwezi jifixia?
you won't pay the fundi. Hey, alafu pia
Not where I was staying.
YouTube.
Hey, hey,
ya stima sometimes nini ziwa ushaishi a place, then you had like a power, inaitwanga power what, power surge, then like all your cables zikachomeka.
No.
Unaona? It's always your, most of them it's always your fault, but they won't charge you for the cables. Watakuja wakuchenjia cables, but they won't charge you. Power surge ishainihappenia once. There's one time I was staying, then my nini, it end up ku, sijui nilikuanga, I think it was a, sijui kama ni socket ilikuwanga na issue, but ili explode on my, hii kitu iwaga ina nini stima inaitwanga aje, like you regulate
The guard.
The guard.
electron, the guard, yeah. I think the guard, my guard was faulty, ikacause explosion na the cables, so like the entire, the cable line for sockets zote za nyumba zikachew, zikaungua.
Za nyumba.
So they had to come change the cables for me. Hadi landlord akaniuliza, unaona, "Did you pay for ni ya stima, deposit ya stima?" Nikamwambia yes. Akasema ni sawa, so we will just change everything, I won't pay anything. That's how it happened.
And is that amount usually high?
It's not high even. Sijui ya stima, sijui ni thao ama ni how much. I think I paid 1000 ya maji pia, around 1000 ya maji.
Yeah. And 1000. Yeah.
So pia in my house nilikuwanga na shida ya shower head, unaona? Nilitumia yao, then ikaungua. I had shower head na kuna this one yenye bado hawaja fix, but ni kwa tap. So nini yangu ili spoil, niliharibu the knob ya kuswitch from shower to normal running water. So but nikawa show, wakaniambia ni sawa, they will come fix it. Nikwambia, "Will I pay anything?" Wakaniambia no. Aya, shower head yangu ili spoil, si ndio? I had to buy hiyo. Akaniambia, "You just have to buy your own shower head, but buy the same yenye iko kwa nyumba."
Iko huko.
Naona ili cost around 2500, so I bought the same one. Then akasema, "Ukisha buy tuambie, then we'll send an electrician." So na nikauliza tena, "Will I pay for that?" Wakaniambia no, hivyo tu. So hizo for them it covers, ina cover those defects.
Hey, not where I used to stay.
I really think that's a good
That was a good landlord.
Yeah, on your side it will save you a lot. 'Cause unaona hizo faulty faulty things za electricals, fundi akikuja kwako ni lazima utatoa thao.
Eh, anakugonganga mbaya sana, anakugonga vibaya sana.
Hutatoa chini. So in the long run, for you as the tenant, it is
Alafu pia the landlords don't want like we ulete fundi wako akuwa understand what
Actually, they usually recommend their own.
Their own wenye walitengeneza hapo. Huyo mpya ya understand, so that's why you have to pay for that, just in case. Unajua most of the time utaishi ni ile wewe hujawahi ishi stima ikakuharibikia, that's why utasema wanakuibia, but the time itakuharibikia ndio utajua, now this makes
Hapenia.
Kuna umuhimu.
sense.
No, me, I've had issues with showers. At the end of it all, naona plumber came 500.
Utakata
Electrician came 500. No, no time unatumiwa bill.
Utalipa.
Invoice.
Yes.
Oh.
Unapata amekuandikia hapo 500. Niko wait. Kwanza hii nyumba niliingia na hata hii tap ilikuwa inasumbua. Now because he came, naandikiwa hapo 500. I was shocked.
Alafu pia nikikumbuka on kusign those agreement, so nililetewa hiyo agreement, naona?
Unajua
So my current house, that's one time nilisoma like full agreement. So there's a place in you have to check, there's a check box where you check everything kama ziko sawa, from the shelves, socket, everything.
Oh, unaenda tu.
So mimi nili tick, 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 tick.
Tick, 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 Yeah, we normally do that.
Huna time.
So time nilikuwa napatia caretaker, akaniuliza, "Umeangalia hizo vitu ama umetick tu?" Nikawambia like nimetick tu, si mi naona kila kitu kwa sawa. Akaniambia, "Hapana, go check everything yenye iko hapo hivyo."
No, ni mzuri.
Akaniambia, "Go check everything yenye iko hapo ndani
That's a good person. God bless that.
I know.
because you don't know." Mi nikaenda, actually nikuja nikapata nini yangu iko na defect, the drawer ya wardrobe ile ya chini.
Na wewe umeweka tick.
Nilikuwa nimeweka tick, but sasa it was so hard ukifungua.
Pull.
Yeah, nikamwambia, akaniambia, "Si unaona hii tungekukata tu.
Huu ni caretaker mzuri.
Ungehama."
Huo ni caretaker mzuri.
Tungekukata tu.
There's one time nini yangu ya nini, what do you call it? Ya kuosha vyombo inaitwa?
Huh?
Pale kuosha vyombo inaitwa?
Sink.
Yeah, sink. Kuna that ka nini chini ile unacheka nini?
Come on, you just don't know.
Why would you laugh at her? Kitu ya kuosha vyombo.
Sink.
You shash.
Ah, nimesahau.
Vitu ziupotea.
Come on.
Aye.
Surely. Sasa hiyo kitu ile ka pipe inatoa uchafu inaenda kwa nini nje. Sasa ilikuwa ime like ako maji iko inasonga.
Block.
So I was like, nini niambie caretaker?
Unijifungulie.
Ama I was like thinking for a very long time. I was like, ama hiyo time baadaye hata sikuwa najipikia juu hiyo maji haisongi. Sasa kitu kaniambia tu, si ujaribu tuangalie kwa nini iko hapo chini. I imagine I actually did it a lot.
Yeah, hata mimi vitu kama hizo mimi.
Nikaunblock. I was like, mimi singelipa, hii ndio kitu ningelipia pesa pekee, hata ikuwa big deal.
Even me, some things like those ones I like kama there's one I learned, like sink after like a couple of maybe 1 week or 2 weeks, like you take hot water, pour in No, even just plain hot water, yeah, because of the oils and you're in a
And baking soda. You just hot.
Oh, yeah.
mistake. You just pour, pour, then yeah, vitu kama hizo unajitrain tu because unakaa hivi kwanza uite caretaker kwanza hiyo siku amekasirika kwambia wewe kwanza
Kula mafuta, acha kula mafuta mingi.
Okay.
unashindanga umeblock hii sink.
Okay.
Sasa umekuwa hapo one month.
Si choo, si sink.
Sasa umekaa hapo one month.
Kwani wewe
Amekuletea shoe zake
Kwani
unakula tu?
zote.
unakula tu choo, sink, unanitia tu shida za choo na
But then that has reminded me something. Ushawahi sota alafu upatane na caretaker. Madharau wanaanzanga.
Na hujalipa rent?
Hata salamu. Hakuna hata salamu. Have you experienced that?
No.
Au kama hujalipa rent?
Utasengenywa mpaka uchoke.
Kama hujalipa rent?
Unasikia tu story yako hapo, eh?
Hiyo time hujalipa rent.
Unasikia? Usikizie amesota. Unangi hiyo gari hata itokangi parking.
Wow.
Yeah.
Imekaa 2 weeks.
Unaona siku kuna pesa, like umempatia so mbili, nini nini, so hey, wacha kaanze. Ameshaanza kuona haya rent hata haya ni date 15.
Hujalipa haki.
Haya.
Hajalipa.
Haya, amekuzimia stima kwa anakuwa na kiburi. Anaenda hapo chini.
Ya kukata.
Ta ta. Hata salamu siku hizi kwa stairs, hata jina ya mkubwa hakuna. Mambo poa sana. Na ni hivyo. Lakini ile siku umempatia kaso mbili. Ha, ai mkubwa. Ai, tajiri.
Hadi utapata gari umeoshewa.
Mpaka unapitanga hata dirisha amekupanguzia.
Mtu feeling awkward kama hajalipa rent.
Do you know me? Do you know me?
I know.
Unaona time ishapita. Hata hutaki kumwona like, oh, acha nirudi kwanza.
Unashukia ile stairs ingine.
Unangoja apite kwanza.
Do you know, like me, I came to realize that there's a friend of mine wako na a certain, like they are close kidogo, like you talk with your gate man, unaona, you talk, unaona, like caretaker, unaona, like mnazoeana, unaona. Unajua, for me I do find it so weird.
Mbona?
For me, one thing, and actually one thing na sipendi is to get used to them, unaona.
Used to.
Used to caretaker. Same.
Caretakers and those nini, those guards.
Hadi mimi sipendi.
Kama mko na watchman.
Tunapita unamsalimia, unapiga
Kumbe wangu tuko friends hadi
Unaona?
story.
nimempea wifi password.
I know.
Unaona? So actually
Kujia chakula. That is me.
hata pia our landlord, actually I entertain that. Unajua sisi, my place, we have a landlord, but ni kampuni yake ina manage the apartment.
Ah, the apartment.
Unaona? Sasa si yeye directly, but you can call him directly pia kama unataka, but it's not recommended because yeye hana shughuli, ameachia management, yeah.
Hata hajui nini inafanyika.
So unajua ye uduaje, ye huwa shift.
No.
Oh.
Like soldiers.
Change.
Soldiers, you can't last 2 months.
Like wanakuwa alternated
Anakushift. Yeah.
Between zile apartments ako nazo.
Yeah, or even unajua saa ni zile like ni company, ni our soldiers.
company. So like ana request new ones.
Yeah.
A different.
Change a new one because ataki pia yeye azoeane na the tenant
Also,
Won't that be
because
that is a very, very good,
risky?
it's not risky.
no.
Johnny,
That's a very good idea.
Unaona, unaweza ibiwa, by
I tell you why.
unataka
Yeah,
the way.
kuformal
exactly. Mtu
It's
environment.
anaweza
They can
risky.
jua your routine and they plan to come steal for you because they know your
plan and they plan. Yeah.
But still it's risky.
routine. In what way?
It's not risky. It's not.
In what way is it risky?
Why?
Ona ukiletewa every day.
Unajua, let me tell you, unajua huyu mwenye amekuwa hapo station for long, like already asha master kila mtu. So huyu mwingine before azoe, hata there's a time watu rooftop, they had a party, like watu walikuwa tu wanaingia, yana anafikiria tu like anamwambia, unajua amemention jina ya msee, like nenda kwa Shaz, nenda kwa Shaz.
Hapo.
You see, like hapa nje venye unajuananga mtu mmoja wawili hivyo, like mnagoteana, and then amejua uko na bash, so anasema, "Ah, sinaenda tu kwa Shaz," anakufungulia tu, and actually you're not even a
So unaona the guard ndio akona because you are not allowed to open for someone hata kama mention jina, wewe mwenyewe ndio kuja umfungulie.
Not unless wewe mwenyewe ushuke umwendee.
That's why it's recommended.
Umwende, yeah.
Me, I really think it's a good idea.
By even guard wangu soldier uko down haezi hata kama tuseme kama ati ananijua, haezi kufungulia gate.
Ni ushuke.
Atakwambia wewe ngoja ama call mse mwenye ako na
Akuje.
Umekuja kwake.
access, but haezi fungua mpaka mwenyewe ndio uko chini akuchukue, ndiye anajua responsibility ni ya huyo mse.
Msee mwenye umeingia na yeye.
That's it, haezi kufungulia
And that's how it should be. Because when someone knows your routine, it's very dangerous.
sana.
It really is.
Na hii pia kuomba ile pia ati mkubwa unaweza nipea, so unaona hizo like leo
It is.
Imagine
sija nini, unaona?
Until mzoeane ndo utaanza kumpea hiyo so.
Hiyo kitu, it is.
Yeah.
imagine kila saa,
I've experienced that.
So pia to avoid that they shift, unaona?
Hey.
imagine kila saa kushuka hapo chini na unakutana nini sasa, you be like, lazima nimsalimie kila saa, kila saa, like that's
So yeah, and it's not your
No, not
so
business.
even, wachana hata na salamu.
stressing.
Like ni mandatory umpe pesa. Like every day, by the way, akwangi amekula. Monday, January to December.
Za supper.
December.
Yeah, date 1 to date 30, yeah, hananga pesa.
Ati mkubwa ya lunch.
Yeah.
Aki nimesota.
But is that really the case when someone is new? Si mtu kwanza yu fika
No.
Oh yeah, you have to.
anasoma rada.
Sasa ndio maana sasa
Yes.
Ndo maana mkizoeana inakuwa
yeah.
It's yeah.
hivyo.
Yeah.
Ya lunch boss, hata ya soda.
So akikufungulia hivi gate nini?
But mtu amefika 1 month, 1.5 months hajafika, hajapata audacity ya
Yeah, bado.
Hata it's
kukuapproach kukwambia
Nilikuwa napiga kelele
very rare
nataka so.
mahali nilikuwa naishi usoja wa mchana.
mpatane hapo hivyo kama ni mtu mbizi.
Forgive you wherever you are. I forgive you.
So it's good. It's good to shift them.
Yes.
Vizuri sana.
I actually now agree.
Very good.
I
Yeah.
Ndo juu yako job, sio yako hapo
agree with you.
Yeah.
relationship na tenants.
First, the respect haiko inaisha, then
That is true.
being kuibiwa.
Mazoeano too much.
Ah, it's so easy. So so easy.
Very easy.
Wanasema ah, huyu anatokanga 5.
Saturday analewangwa anaingia kwa nyumba 5, kujeni saa 7.
Yeah, it's nyumba. Yeah.
Wewe unarudi ukiwa mlevi, unapata nyumba
Nyumba
Set up.
unaongea echo. And that time haita kuhit.
Set up.
Yeah.
Utaingia ulale uamke uko like, okay, what happened here?
unalalia wapi na
Yeah.
Kwani
kila kitu?
Mlevi anaweza
nilihamishwa kwa nyumba mpya?
Oh, chini.
si walevi ulala hadi kwa mtaro. So hata ukilala kwa floor will be very comfortable.
Nika kwa nyumba mpya.
Bora uko kwa
Na umeibiwa.
Sasa wewe umeibiwa.
Lakini bado inakaa ile yangu. Ama nimeshiftishwa next.
Ama
Mimi
Kwanza
nimepotea mlango.
nimetoa.
have you
Leo
Eh?
guys seen that video of how people
nimetolewa.
Nimepotea.
are opening ile ni the thing
Yeah, wanaingiza
And he was told to
ya chini?
To
rudia.
I'm telling you, hata
demonstrate how he did it.
Oh, alikuwa ameambiwa nilikuwa ni mwizi ampatwa.
ukilala ati usiseme umefunga.
Aliambiwa haya rudia.
Anaambiwa onyeshana.
Fanya venye unafanyanga.
Akaingiza tu mbao tu ako tu hivi.
Eh, ako tu hivyo.
Oh my God.
Under 1 minute, the door is open.
Hauchoki.
That is where you're supposed to, hata ukifunga juu na chini, you include your padlock.
Yeah.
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 Because we people are
Na ya juu. Bado by the way ya juu
Serious.
becoming, it's also easy kama ya chini, hata hiyo ndo rahisi sana ya juu.
anafunguanga. Yeah, by then ku aim tu.
Do you know a lot of people wana prefer the like hawafungangi
Padlock.
Yeah, most people juu unajua umefunga juu na chini.
padlock, anafunga tu chini na juu, juu na chini, yeah.
Again pia emergency. Hujui hata key iko wapi. That's why so many people resort to just
Me, I really know where my key is. Like nikiamka najua penye huwa naekanga key. Nikifunga
But sasa imagine
Yeah, same.
mlango, that's where I place it.
homestead yenye mko watu kama watano, maybe kwenu home umeenda ni holiday, labda budako ndo ameingia wa mwisho, labda hata ameweka funguo, ameenda nazo bedroom, wewe unaziachanga hapo kwa TV stand.
the usual.
We mkiwanga home mnafunga mlango because si kwetu hatufungagi.
Allah, kwetu si ufunga.
But hadi si tunafunga, hadi si ufunga na kufuli, by the way.
Hey, with our parents.
Hata sometimes inarudishwa tu and we wake up in the morning.
But as we have dogs, the German Shepherds one, and everybody knows kwa kijiji huwa zinafunguliwa usiku.
Mko na dogi ama
So like if mko tu na kufuli ama
Hatuna dog, tuko na kufuli.
tunalalanga hivi?
Unakuwa macho, you can't just sleep ati tunalala.
But me, I think mi zinanipeanga a sense of security.
Get ready, get ready.
The sleep, I sleep at home. And at my own place.
You don't get scared when they start barking?
Sasa zikianza kubark, it's when I, okay, let me be honest.
But neighbors wetu wanakuanga na dogi zingine hapo hivyo, like hadi tukiwa kwetu, then ufanye tochi hivyo siku, they'd be actually barking from there nini.
Yes.
Sa tunasema tu ya tuko na madogi.
Na ujue ukiishi na dogi, you'll know there's a certain way they bark when they see a familiar face, like when they
Okay.
Yeah.
are happy, and there's a certain way they bark
Ah.
But there's this one stranger.
when there is danger.
Aki si hatujui
And also when there's
There is.
hizo vitu.
Na mimi, let me tell you, the sleep napatanga nikiwa home, mi hata mamangu atakuja like, "Msikie dogi zikibark saa 9," and I'm like, "What?
Unaona dogi? Oh yeah.
Zilibark saa 9?" Like, na feelingi a sense of security.
Security.
But kwangu, ai, neighbor aliingia saa 9, nitajua akifanya fanya hivi funguo za kwake, I'll hear. But kwetu
Subconscious, you're not
Yeah,
ati naweza kusema ati mvua ilianza kunyesha saa 9, I won't,
asleep.
actually it's different by the kuna venye wakibark, you just know there's something, kuna kitu, na kuna venye wakibark tu hii ya normal tu ya madogi.
nitaamka, kulinyesha. No. You will know.
Dog people, dog people.
Hadi mimi we used to have a dogi kitambo.
Mi nasikianga tu mo.
Naona ni mazoea.
Kwani unaishi wapi?
Eh, bro.
Geshagi.
Hey.
Mo.
And so you guys, si nyi huendanga house hunting wa time mnaenda kutafuta hao. Unaona? Like, what's the craziest thing that like scares you ukienda house hunting kwa nyumba? So unapata this house is like this, I'm like, nah, what the fuck is this?
Eh, landlord wa Kikuyu. They'll show you shege.
A wardrobe in the middle.
Oh yeah, oh my God.
The wardrobe.
A wardrobe in the middle.
Choo kando ya kitchen ama katikati. Imagine kuna
Manze ni ka bedsitter unapata wardrobe hapo katikati. Uko sasa unataka niweke kitanda kwa mlango.
kitanda wapi na hata ni
Kuna landlord venye unasema tu Wakikuyu hivyo. Kuna landlord Mkikuyu fulani. Bro, I was so young aki. Hadi unashangaa aki unafanyia mtoto hivyo shwari. Nikiwa first year. Imagine my there ananiambiaje, like mi nataka kuhama, si ndio? Semester imeisha, next semester nataka kuhama. Then next semester juu mi nimekuja tunataka kuhama, nimekuja kumwambia nitakuwa nahama. Like nimekuja before month yenye, like I'm going to stay this month but next month nahama, right? Sasa nimemwambia before and she's like, ungeniambia last semester, like before the semester ishe.
Ai.
I'm like, what do you mean before the semester? Alafu niki sasa like mimi I was just so tired of that place. Then unajua like na nilikuwa nataka kuhama. Sasa hiyo siku nikakuja peke yangu tu. Nikamwambia mimi nahama. Okay, like unaweza kaa na deposit. Of course actually hiyo month sikulipa, sasa hiyo angekaa na hiyo ningekaa na hiyo deposit, si ndio? Then unajua mimi nikamwambia nakuja kuhama. Then she's like, uhami kama kuna mtu anaingia kwa nyumba.
Oh, singeambia and pia rent silipi.
What?
Yes?
Singemshow tu hivyo, pia rent silipi.
No, see, amekaa na deposit yangu. She won't give me my deposit.
Si umeshakalia deposit.
si basi mwambie hata basi kaa anataka
Wewe umekali.
She won't allow me to take my things.
ukae hadi apate.
Ai, wewe si unaenda una report.
Mi ningeendelea kuishi na nimwambie silipi rent. Kwani atadu?
What? You're not where's you hold tenant?
Sasa, I was okay.
Yeah.
Kanda kumove.
Kwani we ni hostage?
Sasa I had to like, uzuri there's this girl yenye mwenye aku like alikuwa anataka kuhama, hakuwa anataka kuhama, but before she'd said ati angehama. So nilikuja hapa akaniambia ati, oh, sitoki. Then hiyo nyumba alisema before ati angehama ilikuwa already occupied. So I was like, mchukue ile yangu basi. And she was like, oh, so you can just go.
Ai,
Jeez.
Oh my day, wallahi nitamkumbuka forever.
some people are crazy.
Oh my day, alinipitisha.
Anyway,
Landlords wa Kikuyu.
Hey.
Why do they assume like everybody sleeps on a 4 by 6 bed?
By the way, their bedroom is guy.
Manze ushaingiza hivi kitanda and that's it.
Imejaa.
Imejaa.
That's it. Somebody like me I love a big bed. Lakini tu juu ya tu nyumba tu.
Inabidi unajifix.
Ili umeshona 4 by 6.
Hmm?
At least ushone 3.5 ndio itoshe your shoe rack, your nini.
Oh.
Imagine. Like hata una hata space ya ku.
Huwezi shuka on both sides of your bed.
Ya kushukia
Me like
Unashuka tu na moja.
You can't.
my bed is 5 by 6. So ako ka room manze. Ah.
kidogo.
Alafu sa hiyo choo amekuwekea kubwa sasa. Did you want to put?
Kwani mnaingia wangapi?
Watu wangapi haki hapa ndani?
You should have minimized this.
And maximize on the bedroom.
Yeah.
Yeah.
Ama unapata pillars katikati ya nyumba.
Nyumba.
What the hell?
But the pillars are so a nuisance. Huwezi panga hiyo nyumba.
Huwezi panga.
Huwezi.
Aki kuna keja nilikuwa naishingi.
Pillars sana za
I think it was in 2020. Manze, nyumba ni straight.
Ni corridor.
Ni straight. Like ni rectangle. Si square. Ni rectangle. Like sasa ukipanga vitu, ujue unapanga bed, kuka, ukienda hivyo.
Kuka, Ukisonga. Yani kwa one line.
Ukisonga hivyo. Alafu iko na pillars.
Oh God.
Aki usoto, it was real. Kanyumba ka 5500.
Lakini it's worth it.
It's worth it.
Bora you survived.
Alafu the other thing yenye mi hunibore ni tiles.
Flowers.
Yeah.
Pink.
Why?
Nani aliwaambia kila mtu apenda flower?
Why? Kwani
Or you find hizo tiles wamepaint the same wall. Like ukuta umepata imewekwa blue or purple.
Hata
I don't know why, or green. I don't know why they love those colors.
most green and sky blue, right?
Green, si ndio?
Yeah, na sky blue.
I don't know why.
Oh yeah, na sky blue, yeah, wanapenda hiyo pia.
Kwanza green. Like who told you manze tunapenda green?
So like wewe unaingia kwa nyumba, you don't have any green theme in your assets zozote hauna.
So it's either you match that color or upake tena nyumba.
You repaint. Yeah.
You can also do a wallpaper to match your aesthetic.
Na imagine na ikuwe saa hizo ni rangi ya like the same au kupaka when mtu alitoka alikuwa hivyo.
Your budget.
Like au kupaka huyu mtu akitoka na hiyo time wamechukua deposit yake ati juu watapaka nyumba na hawajapaka.
Hawapaki. Mi kwanza kuna nyumba ingine washainiambia ati ingia tutapaka rangi ukiwa ndani. Nikamwambia
Pakeni kwanza nikiwa nje.
mpake kwanza.
Hata ilikuja vitu zangu hapa nje mpake.
Zikae hapa. Mniambie ni 4 PM itakauka.
Itakauka, nitaingiza lakini
Ati fundi nani atapaka tu ukiwa ndani. Si ni kusongesha tu hivi.
Bro, sina haraka, sina
Hivi.
hapana.
haraka.
I don't got time for that shit, man.
Sina haraka, pakeni tu, I can't wait actually.
So me wonder, like plain tiles, eh? And those floral tiles.
It's beautiful.
Gani?
Aesthetic.
Si lazima carpet.
Hiyo ni aesthetics gani hiyo?
Hiyo nasema throw away your carpet.
Oh yeah.
Si lazima carpet. Si lazima carpet.
We've decorated it for you. We got you.
Yeah, alafu pia and also they have this problem. Excuse me, at least wana change. They move from painting the walls weird colors. Now wamekuja kwa color fulani ni pink.
Pink, yeah.
Is it not si pink?
Peach.
This color inaka cream.
Oh, cream white.
It's not white. No, it's not white.
Cream white.
Yeah.
Yeah, cream.
Yeah.
That is a good color.
Alafu when you haikwangi like a soft paint.
Cream.
Unaingia kwa nyumba when you touch it
Touch it, inabaki.
Imebaki kwa mkono.
inabaki kwa mkono.
We.
Yeah.
I
Ah, I know
Hiyo
know, I know.
it.
sijui si ndio ile, sio si ile ya mafuta ama sijui.
Ah, ah, ya mafuta inakuanga poa sana by the way.
Hiyo ni ya maji. It's glossy.
That's actually
Sijui mi sijui inakuwa nini, inakaa tu poda. I don't know what is it.
Oh.
Sijui kama ni zile za maji, mi sijui.
Ama ni cheaper.
Sa hata huwezi like actually panguza.
Yeah, ukipanguza now you are going to the black thing kwa
Ama ni cheaper.
penye iko chini.
ukuta.
Oh my God.
Going back to the
Yeah, yani unakuja kwa simiti. Yeah, alafu hiyo ukikwa kukuwa na baridi kwa nyumba.
Oh, it forms the, yeah, I've ever
So inaanza, yeah, very
Inaweza kutoka
experienced
bad thing.
toka.
Yeah.
Oh yeah, I know that.
that area, sink area nishai experience.
Nimeshaona hiyo.
Ushaipatana na nini sink kwa mlango?
Ala.
Sink kwa mlango.
Yeah.
Kwani where you guys hunting houses?
Hiyo ni bed sitter ama
Try do house hunting. Utaona maneno by the way. That's why you'll find crazy houses.
Yeah.
Sink kwa mlango. Sink.
Well, okay.
Kwanza there's a house I saw. It was, they call it a one bedroom. Unaona? So umeingia sitting room. Actually it's a sitting room is like a one hall. Unaona? Sijui kama they were trying open kitchen or something.
Ikakata.
open kitchen.
Akaona hatuna hii mawe.
New design.
Hii mawe.
New design.
So unaona venye umeingia sitting room, the way you are seated like that, unaona?
Oh, but the kitchen is just there.
So the kitchen is ni sink tu umewekewa. Na
Endo ujue penye itaanzia.
yeah, ni sink tu.
Wendo ujifikiririe.
Yeah, ni sink tu umewekewa na those shelved, kuna this kind of wood they use inakaa tu mbaya.
Umeekelea tu.
Imechorwa chorwa sijui nini, unaona? Yeah, so wameweka tu. So ukikaa sitting room you're like, what? So hata nikipika, this is my sitting room, this is my kitchen. It's like you're living in a A bed sitter, but uko na bedroom.
Bedsitter, but uko na bedroom kando.
Kuna ka bedroom.
Bedsitter imeomoka.
Aki imenikumbusha nyumba ingine, guy, a trapezium. Have you ever seen a trapezium house?
Yeah.
Unashanga huyu mwenye alipatiwa hii kazi.
Naonanga nyumba ingine hapo hivi Thika Road. Kwa barabara.
Why would you build a house hivi iko na sharp corner?
Imekaa, I know. Sasa mtu anaishi hapa, anaishi aje hapa kwa kona?
But ina depend na shape ya shamba yako. Sometimes you have to consider these people.
Ai, lakini hizo zenye zilikuwa hapo karibu.
Sasa ana nini? Ana utilize
Kuna hizo zilikuwa hapo karibu. Zenye zilikuwa hapo karibu, they were really nice.
all the space.
Why you, mbona tupe space? Na choo inaweza kaa triangle. Si unaenda na unatoka. Bora unaenda.
Imagine it's a bedsitter na ni trapezium.
Si bora inatoshea kitanda.
Sasa kitanda, imagine ukiweka hapa kitanda, like ile space yote kwa kona haina kazi.
But then so utaweka nini hapo because if you want to kuweka kitu, you'll have to customize it.
Utaweka nini hapo?
Ndio
Like
To align.
ikae Yeah.
ikae hivyo, ikae hivyo, ikae hivyo, like
Kwa shape ya nyumba.
ni hypotenuse.
Lakini si ulienda kuona hiyo house before you moved in. So if it was not fitting you,
Hapana, that's why I didn't move in.
Hakuingia hapo ndani. She was surprised.
kuna mtu vibe zake yeye anataka tu mahali pa kuwekelea kichwa alale, amke kesho aende hustle.
Sasa mtu anataka aesthetics, hiyo haiwezi.
Mtu aesthetics hapana, hiyo haiwezi.
Talking of aesthetics, do you know siku hizi they just wanna try, like naweza sema they are trying, yes, but they're trying to have balconies kwa in every apartment, but what they are doing, those are not balconies, man.
Yeah.
What are they?
Unasimama hivi.
Like
You can't even
Kidogo.
yeah, unaambiwa like
fit.
Inakaa hivi.
hii ndio sasa eti iko na
Iko na balcony.
Iko na balcony.
balcony.
Kwanza hiyo hata ndio expensive yenye iko nayo.
Hiyo ndio inaleta the extra cost.
Yeah.
Oh yeah, ziko balcony.
Yenye iko na balcony ni 11,000. Yenye haina ni 10.
Ni 8.
10.
And that thing is tiny. Hadi huwezi kaa.
Hata huwezi weka mitungi mbili.
Huwezi kaa.
Ama hiyo huwezi weka kiti ukae comfortable.
Huwezi weka kitu.
Chueni hiyo balcony, extendieni nyumba.
Nyumba.
Ama balcony, unajua balcony inaweza kuwa ina hang kwa shamba ya wenyewe but haijaguza, you know.
Iko ina float.
It's using your mind.
A floating
It's using your mind 100%.
Ijaguza.
Balcony kwa barabara.
Balcony iko kwa barabara.
Yani ako kwa fence, yes, but not the balcony is iko kwa mwingine, but unaona
Is hanging.
No.
yeye amefikiria huyo msee ako hustle mbaya.
Ai, hapana. Ai. Zenye ziko, zenye hazina, kuna zenye hazina na kuna zenye ziko na. Hata huko, acha tu nichukue hata hii yenye tu haina, because actually the space is bigger.
Yenye haina bigger yao.
Juu ingine ame economize space huku ndio ile apate hanging balcony.
Ndakucharge 11.
Hata huwezi hang nguo kwa uto tu
Katao hapo.
I know.
balcony.
Huwezi, it's so tiny.
By the way, is balcony like a big deal for landlords? Mbona wasiekee tu mtu balcony tu without mambo mingi?
Weka tu balcony, weka tu.
Kuovercharge and all that.
Unaona?
Sasa hiyo space yote ya umewestia kwa washroom, si hata unge partition vizuri tu. Upate at least hata mtu anaweza weka kiti akae.
Aote jua.
Aote jua. Sasa, unajua si kila mtu anaendanga huko juu.
True.
Ama kuna mtu anaingianga kwa nyumba like the whole week hatoki.
That's it.
Alafu pia there is this thing of not putting, inaitwangaje hiyo place? So you have sink for the kitchen, hata kama it's a bed sitter, you have a sink for the kitchen, but you don't have a sink where you brush your teeth. That things annoys
Bro.
Kwa hapo kwa choo.
me. Man, una brush meno kwa choo.
Imagine.
What's that?
Sio big deal by the way, si ndio?
Hey, it's a big deal.
No, like mbona usiweke?
Mbona usiweke? Why?
Hata weka basi ndani ya washroom.
Because that thing doesn't take a lot of space.
Si
Hata ichukui space.
Space, yeah, ni kidogo tu.
ni pesa ya kupurchase.
Niyo kununua the sink itself.
Yes, that is where they draw the line.
The more plumbing and all that.
Wewe kwa choo.
So imagine you have a visitor and brush meno.
Amekuja.
To brush gosh.
Unamwambia eti brush kwa choo.
Huwa tuna brush kwa choo.
Yeah.
It gives us vibes of the single rooms, like you have to go out
The ghetto.
Outside.
Side muende mkabrush kwa nini?
Kubrush nje.
Yeah.
Place ya takataka.
I know.
So, I'm like, by the way, nikiona tu naangalia hivi naona sina place naweza osha mkono, naweza brush meno.
Bro. Na hiyo place inafaa kuwa hadi na kakioo.
Yeah.
You know.
Why? They draw the line there. Why?
Wanaweza kuwekea lakini wasikuweke kioo. Kuna moja ile state haina kioo though. I had to put my own mirror.
Yeah,
But
Let them be generous. Kwanza na space.
tupe tu, tutalipa.
But watu hawajui
By the way, unaona kama bed sitters, it doesn't mean because ni bed sitter, lakini sasa mtu ameingia tu hivi, like Ndio hii sink, ndio hii
ikae tu venye inataka.
Na kuna washroom huko ndani.
wardrobe, hata zingine hata hazina. You get?
Aye.
Yeah.
Ati sink. Unaona ingine uko sink imewekwa hapa alafu choo imewekwa hapa, yani sink ya
Ndio hiyo.
Next year.
kitchen. As in, si hata ukuwe na space ya penye nitaweka kitanda and then choo ikuwe kule.
Ah.
Like
Hiyo nini, by the way, unaweza hata kama space ni ndogo, like maybe you find a space like this one, kuna vile tu wanaweza kapanga. Si wanaangalianga ni drainage ama sijui ni nini hizo mavitu vitu. Sasa wao wanaekanishanga tu ile ya washroom ndo ya kitchen.
Kwani hao watu draw those things wanaitwaje?
Architect.
Okay.
Kwani they are watu hawasomi hizo course ama ni nini?
Hawa wanatumianga tu fundi. Maybe they just wanatumia tu fundi.
Ita fundi akuje chore.
Construct
Ndio maana basi so many people are jobless, 'cause nitasoma aje hiyo stuff yote alafu ukose kuniita ni design nyumba?
Kuniita job.
That makes sense.
a trapezium house.
Unajua you are expensive. Anajaribu kuniutilize.
Alafu you pia there's this one I saw. It's a nice bed sitter. Very nice. You have a section ya kitchen vizuri. You have section where you sleep.
Or they've separated the kitchen.
Yeah. Hawaja separate sana, but iko tu in a certain corner.
Iko tu kwa kona yake tu mzuri.
Kona ingine tu mzuri, unaona. And then you have your, so where you put your bed, unaona, and if you have a seat or whatever. But umewekewa bulb moja.
Ala.
Yeah.
Sasa tuanze kufurugana na LED huku.
Yeah, by the way, they have that.
Na nini?
Imezunguka nyumba mzima.
Na ring light.
Mzima.
Yeah, wamekuwekea bulb moja,
Na ring light.
Unapika na ring light.
one socket.
Ala.
One bulb, one socket. So you are like, hii bulb inafaa ilit this side of the kitchen pia. How?
Wameweka katikati ama
Katikati, hata they don't position.
How big? But sometimes it depends with how big. Like, for example, such a space.
the room is.
Obviously they'll put one.
But the moment ushaeka block, unaona, tuseme kama kitchen iko na kona fulani, there is that place inakuwa giza kidogo.
Oh, inakuwa giza kidogo.
Why not just put bulb ya
Hakuna pesa ya wiring.
Kitchen pesa yake.
Iliisha.
Na hata bulb haunipei, ninakuja na
Unaona?
Tunajaribu kuminimize
zangu. Surely unapika tu na ring light.
Pesa ya wiring hakuna.
Alafu pia kuna this thing most houses wako nazo. Unaona the way they put their bulbs juu. Siku hizi wanaekanga at least iko na rope. Unaona, like there's a rope that holds the bulb.
the bulb. Yeah.
Wengine wanaekanga haina rope, iko tu huko
Imefixiwa
Iko tu hapo
juu.
huku, kametupwa huko, wewe hata hutawahi chomeka.
juu.
Hawaconsider wewe unatoshana aje?
Wanataka kupanda viti.
Umepanda mastuli ufikie umeanguka.
Labda uwekelee tatu.
Unaanguka, unavunja mgongo.
Yeah. Alafu inakaa looks so ugly though.
Kako tu hapo tu kamefixiwa kwa kona.
Zinapeananga lighting mbaya.
Kwanza ya bafu. Kwanza ya bafu, imagine ikiwa hivyo, alafu anguke.
Ya bafu. Ufiki.
Yeah, alafu unapata uko kwa bafu haina that, kuna this thing, kuna hii kitu ya round,
Anguke kwa choo. Slide.
Oh yeah, the white one.
the white one kwa bafu iko tu that bulb
Yeah. Those ones, they're very protective, like secure.
from water, from maji ama nini, but for them wengine hawajali, they just put it.
Yeah.
Alafu pia position ya socket kwa bedsitter inafaa consider sana. Even the bedroom,
Manze unafaa ufikirie penye
They
even the bedroom.
mtu kuweka kitanda.
force you, pale ndo unafaa uweke, pale ndio TV.
Yeah.
Na pale ndio they force you.
Ni hapa ndo atakuwa na kitanda. So socket ni
Kunafaa kuwa na sockets
Like an
hapa.
All the corners.
extra, yeah, on extra socket.
all corners should have. When do decide how your house should look.
Wanakudecide, oh, ni hapa ndo kiti meza itakaa. I mean kitanda, sasa socket ni hapa.
Kwanza ya bedroom. Juu unajua huwezi lala place yenye si karibu na socket when you're
Definitely.
Yeah.
using your phone. They make you, unakuwa ni kaa prisoner.
Definitely. Wanakuforce. Kichwa inafaa ikuwe hapo.
Kichwa yako by the way mzee ni huku.
Na saa hiyo labda hata ndio inafesiana na mlango.
Sasa hiyo mlango iko hapa lakini kichwa umeweka socket hii side, so kichwa
Imagine.
Kichwa iko hapa.
Put those extra.
bro.
Kwani hizo socket ni pesa ngapi? Ni wanachukua na wholesale?
Mi hata sijui.
Ama shida ni hiyo wiring inafanywa?
Ni wiring actually.
But it's the actually kuna this, your bedroom iko na only one switch.
Bedroom.
I mi sijai, me my bedroom has two switches.
Two.
Yeah.
But zingine unapata ziko moja.
True. Just one, yeah.
Just one. Ile yenye iko hapo kwa mlango unakimbia.
So ni uende uzime alafu uende kwa kitanda.
Ndio ulale.
Umesha oh, duvet iko hapo.
Utumie tochi ya simu.
Oh, pillow iko hapo, simu iko hapo.
Yeah.
Cha!
Ukuwe ni wewe mtu unaogopa giza.
Hakuna kitu inaniblock hapa. Sawa.
Sawa.
So I used to live in one house Like that. Actually, it was kwa bed sitter. So ikuanga na hiyo one switch. So what I used to do is, hata bed sitter siku hizi they are improving, wako na two switch. Yeah. So mimi nilikuwa nilieka something called a switch bed.
Oh, ile.
Yeah. So you have to, yeah.
Stringy thing.
So at least ukimbi kimbi.
Huko unakimbia kimbia.
Sio ukizima hivi unaanza kutoka na mende.
Huyo kukimbia tulikuwa tunafanya tukiwa wadogo.
Murife.
Kimbia kwa giza.
But hey,
But inaona mimi naonanga na bamba.
Mnakimbia kwa giza.
So ukiamka usiku unataka kushuka uende maybe washroom.
Mnagongana vitu kwa giza. Uko hivi kwa wall.
Unatembeanga hivi na mguu.
Lazima kwanza ushuke uanze kutembea hivi kama
Na mguu.
Uko hivi.
Uko hivi na mguu.
Unatafuta switch.
uende ukigonga na kona za furniture na
Hivi. Unagonga hapo hivyo.
Kwanza hii kidole ndogo.
Hapo katikati.
Wah!
Ya hiyo hapo.
Ai, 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 ai.
Una squat tu kwanza ukilia.
Asubuhi uko na 4 am, uko na hasira.
Umeamka mapema. Alafu unagonga hiyo toe.
And you guys, you love rails inaikuanga like tumbao, these ones. Hizi mbao si upita like on a sitting room. Na najua naekanga, I don't know, tukue tuna hang picha ama sijui ni nini, sijui inakuwaga ya nini.
You want plain walls.
It depends with your vibe.
Sio vitu zinafaa
But
Inakaanga tu hivi.
kukua.
inafaa kuwa forward.
Mi ever tangu tu niishi ko mi nazionanga tu, sijai kosa, sijaiona nyumba.
So zinafaa kuwa hivyo kwa nyumba. Hadi mi naonanga hizo vitu kwa nyumba like.
And you know sometimes they do.
No, actually my previous house didn't have this. It was a plain wall.
For me, I prefer a plain, like, what's that?
Yeah, it was a plain wall.
Because watu wengi prefer to their wall ikue plain. Ama if you have it, paint it the same color as the wall.
As the wall.
Sasa yako sasa hii, for instance, brown.
Wallpaper.
The minus two. Inaniumanga though, looks ugly though, but so tutadu. Kwangu ndio sitaeka.
Jenga nyumba yako.
By the way, mi nasemanga pia mi just put for me white walls, plain, niachieni hivyo. Because no, hata mimi most of the time I don't even hang vitu. The farthest I think I can go ni a wall clock. Hivyo tu.
Yeah, and landlords tafadhali, kitchen tafadhali weka tiles kwa ukuta on the walls.
Hey, na wardrobes jameni.
Bana, bathroom usiweke tiles nusu, weka tiles
Ai. Mna assume aje tuko na nguo tano.
Ziende juu.
ziende juu, unaona? Because what's that?
Oh, yeah, wanafikanga somewhere here hivi kwa washroom.
Yeah, kwa washroom, even kitchen. Kitchen but then I prefer hata ichapange hadi huko huko juu na nikuwe tu pure white.
Juu.
Because it's easy to clean, come on. Kuliko utuweke paint, yeah, inashika vitu that so easy.
Yeah, white.
Why not just have tiles? Because me, I've ever stayed in a house yenye kitchen haina tiles. Nakwambia, unajua when you wash hizo maji chafu inaenda kwa
Unaenda kwa wall
Zina splash.
wall na haitoki.
na alafu ina stick hapo.
So hiyo area iko tu black, inakaa tu dirty.
Yeah. You look dirty.
Nataka ikienda hivyo unapanguza haraka haraka. This is stick.
Unaikimbilia.
Na pia kitchen taps. Sasa kitchen taps zinatokana taps gani hizo? Kitchen tap.
Ingine inamwaga maji nje ya sink. You've never seen that meme. Like the sink is up to here but tap imeextend hadi hapa. So you're like, how am I supposed to on ndo wenye wali graduate 2020 ndo wanatuonyesha wenye walisoma online
Like this.
2014.
ndo wanatuonyesha hiyo maneno because I surely
Hadi nimwaga maji.
Those
Yaani wewe ndio umeoga hata si vyombo.
wanakuwekea weird.
Inabidi umeshika hivi nini ukiosha nini.
Ama unaweka kanini ka redirect maji ka pipe. Ai,
Engineers of 2020.
wenye wali graduate 2020 they showing us.
Na pia wanafaa wajue sio kila, not everyone is poor sana. Tafadhali tuweke soketi ya kuka.
Eh, manze.
Sasa
Mazee, si ni Wajaluo na lifestyle.
Eh, eh. Eh.
Tunaweza kuwa kwa bedsitter
Bedsitter. 77 inch.
Hadi naweza ina afford hapo hivyo.
na tuko na kuku. We want to bake things.
Eh. We don't cook.
Hauna soketi ya kuka kabisa.
Hmm?
They don't put it for you.
Hawezi hawekangi by
They assume, huyu.
the bedsitter they don't, but from one bedroom
You are a bed sitter. Yeah.
Bedsitter yangu iko nayo.
at least they do.
They try to put.
Bedsitter yangu iko nayo.
Yes.
You're in a modern house.
Ya ukweli.
That is a very hiyo kwani ni hizi mpya za Ruto?
Ni vitu siwezi afford. Hapana, ni vitu siwezi afford.
Zinaitwa aje?
White mates wafanye
Housing levy tunatolewa housing levy.
Housing nini?
Yes. White mates wafanye kitu wakubuyie kuka.
Manze.
There's no way inaweza kuwa na switches sijui ngapi kwa kitchen area na simu.
Ina iko empty.
Okay.
How?
Kwani mnataka niende ni charge simu hapo?
Ufa.
Weka
Ukichoka nayo pale unaweka hapo. Usikie music vizuri.
No,
Nikiosha vyombo.
Ama extension. Unaweza kuwa na extension refu sana.
And one thing, the last thing also, Tafadhali.
Yeah,
Oh, it's my phone. Sorry.
Yes.
One thing, tafadhali. Tuko na curtains. Tuwekee rails. Unajua
Yeah. Hey.
Hey! Hey!
Yangu, oh my God.
Hey!
unapata, yeah, those things, kuna hizo those rails.
curtain box.
Unatumia jina expensive box.
Zinaitwa nini?
Yeah, I really don't know those rings, those rails.
Rails.
Utu tuchuma.
Like,
Curtain box ni
Oh, curtain box ni zile like ziko inside, then
you know, yeah, the inside.
eh.
they can't put for you that.
Huyu anaenda mbali.
Aki kuna zenye ziko nazo.
Aki, you are going far.
That one.
You are going far. We are used to rails. You put for us two rails.
You're used to rails.
Chuma.
Moja ya sheer,
Yes.
Na ingine ya curtain.
ingine ya blinder. So for them, some of them they don't put it for you. Unapata mtu hapo kambao hapo juu.
Manze.
Unaona? So you put nails edge to edge.
Yeah. They should don't even put the nini ya moja.
Alafu kamba kwa curtain.
Yeah.
Eh.
Like no, uko tu na very very beautiful curtain.
The ghetto.
Flo mnaishi? Mi nimesikia box, wewe umesikia nini?
Mimi hata sijui hiyo ni.
Oh, umezoea tu hebu nichapie mbao ya curtain. Eh?
Eh, okay.
Hata si hizo rails hakuna.
Hizo rails ziko.
But unapatanga sometimes wamekuwekea rail but wamekuwekea moja.
Yeah.
Wajakuwekea ya shears. Kuwekea tu ya blinders peke yake.
You draw the curtains. Si tunang'oanga.
Y'all live in the ghetto, man.
Si tunang'oa.
Like unapigilia msumari, unazifungua ile siku unahama.
Hang them. Saa 5 usiku unasikia msee tu ako konk.
Tu.
Are you bewitching us?
Kumbe anahama.
Tumepata sponyo mwana atakuwa anatulipia studio. And you have what?
They
Curtain box.
Actually, we are used to rails.
Guys, it's not that big of a deal.
Eh,
It really is
Oh, it's
what?
not.
very sawa.
Remote. Inajifunga.
Don't be like that.
Okay.
Inajifungua. In the box.
Wow.
Ah,
Nilipata hapo nimekanyanga kitanda.
ah, na
Come here.
Ishikane vizuri.
nini?
Sasa hata imeanguka imekugonga hata haina hii edge.
Unang'ang'ana na ka space kadogo. Unang'ang'ana na ka space kadogo kana kubali light.
Unatry kuzi overlap.
Eh, okay. Ukioverlap hivi, the other side ina nini, inabaki like
Usiangushe. Inavuruta. Wow, the struggle.
Ai, hapana we.
Alafu pia tukiwa tunaweka gas nje tafadhali.
Oh yeah, it's
By the way,
Yeah,
very safe and
yeah.
gas nje.
secure.
But then they don't consider that.
But most recent apartments have that.
They have started doing that.
Yeah, they have for that gas and then for washing
Yeah.
Machine, yeah, pia.
machines, wako na that place.
Laundry area.
Yeah.
Hata pantry.
Yo.
Mpaka pantry.
Kwa switch.
Huh?
Kwa switch. Unasikia kitu nimesema?
Okay, she's not with us. We're not in the same, let alone book.
Like
We are not even in the same library.
kwa kitchen behind there they put for you like a storage.
A pantry ya kuweka vitu.
Yeah. Sio mandoo. Ziko tu hapo kwa kitchen.
Sister, sister,
But then I had something that
Sister.
sister, it was a sister.
ukienda house hunting, then uone kwa balcony kuna vibuyu, kuna drum za maji, unaona hapo hivyo watu wajaeka place where to chill, ni toka tu.
Hey, noma. Noma.
We jua tu kuna shida ya maji.
Kubwa sana,
Oh yeah. Kama
Kama
kubwa sana.
umesema mambo ndo
neighbor wote, kila mtu balcony yake wako tu na
Unaona kibuyu.
Imejaa
kibuyu twa yellow. Ai bro.
na super drum.
Na drum.
Zile
Unapatanga ile ya blue kikubwa.
Ogopa. Kaa balcony si washing machine.
madiaba.
toka tu.
Toka. Ama kuna ile ka portable hanger, like kama hiyo haiko hapo, amen, just
Run.
Na kama balcony yako ni ya mitungi, work hard.
Work hard, bro.
Work harder.
Work hard. People are putting
Huko ni
oh.
vases and the green.
No plants, no manini huko.
and bending other people over, you know. A lot of stuff.
You also unasikia wewe unasongeshanga tu mitungi. Work hard. Work hard. Una storage.
Alafu Away from that, landlord wametusikia. Bora nisifukuzwe kwa nyumba. So what always happen when you are top floor usiku? Do you hear noises?
Du, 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 du.
Neighbors.
Unavuruta mavitu.
Watu
Yeah, it's like 2 a.m. But unasikia mtu ameangusha spoon.
Manze, mnafanya nini jameni?
Unafanya nini huko juu?
Si mlale.
I always make sure I'm on the top floor.
Okay. Oh.
Oh,
Because you cannot be doing what I'm doing to you guys. I'm so evil like that.
Oh.
guys.
Yeah. I'm evil like that.
What?
Why are you dragging slippers? Saa 8 ya usiku.
Aki usiku like saa 8 mnafanya nini?
Some of us, we are very sensitive to
Mwingine
Kama niko na
To noise,
noise.
insomnia unataka nifanye nini?
yeah.
But mimi a little noise.
Ndo nimeamka kuosha nyumba yangu, sasa unataka nifanye nini?
anacheza bano.
Why would you drag slippers?
2 a.m. Vitu.
Si unue
Nasikia tu du du du.
Si hivyo ndo mi hutembea.
mguu. Si unue mguu.
Leave alone slippers. Nasikia tu du du du.
Me imagine the smallest noise. It wakes me up. Mi nakwanga very that sensitive. Like hiyo tunajua uko kwa nyumba. Okota mguu. Ni okota ama ni unue?
Akote mwana kwa.
Inua.
Inua. Mara unasikia sijui unajua kuangusha vitu ni normal. Ajua hata mimi naangusha. You get? Lakini hapo kwa slippers. Ama amechukua bed unasikia tu.
Sio ndo time yenye naosha bed yangu usiku. Na sina mtu wa kunisaidia kuinua bedroom, naosha bed.
Guy.
Saa 8.
Eh.
Then it means you're insensitive.
Insomnia imenishika, najua kesho niko job. Sasa nitafanya nini?
Lakini wewe ujali watu wamelala.
Do something else. Watu wanachini huko chini wanalala.
That's what I'm telling you. Make a habit of living on the topest floor in your apartment. You'll thank me later.
Such characters.
So kila mtu akilala, nani ata occupy hizo za chini?
Hmm?
Sisi wote tukienda huko juu.
Ukisema juu sote tukienda huko.
See, that's a tip for you guys.
Unaweza unauliza uko juu iko? Kuna vacant.
Sasa every house nitaenda.
Ah.
Hakuna room huko juu. Oh, sawa.
Wacha nizunguke zunguke.
Mm.
Natafuta huko juu.
Hey, lakini mimi niko tu na shida tu na hiyo slippers. Vitu zingine kuanguka nini ni sawa.
Mi nishaisikia bano, I'm like
What Eh.
Do you know even hadi choo unaweza sikia mtu wa juu akiflash?
that's like
Oh.
Oh yeah, hadi mimi
Yes.
hey, mi
nishasikia, I'm like, ah.
Wewe
sijaisikia.
Alafu
umesema bano.
Eh.
ukipate kama uko ndani ya choo, alafu nasikia, I'm like, bro, ama anakuja wapi?
Eh. Unashangaa, nimeflash saa ngapi?
Ah ah.
Unaisikianga.
Mi nishaisikia, but I don't know ni nini.
You don't know ni nini. And you're not even spooked by that.
I'm not sure inakuanga nini, but sio ya kuflash choo, but unasikia
Mm.
Yako.
tu gugulu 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 ile ni drainage.
Si ni drainage. Eh. Ni drainage inafanyanga hivyo.
Hata uko nataka kujua.
Like nasikianga, but si
Ama washing machine ya msee.
Yeah.
Imagine mimi at first.
By the way, kuna zenye zina move. Si ndio? Ziki.
Kuna zile zinatoanga hiyo sauti.
Yeah.
Mimi at first, by the way, nisikia hiyo nini mambo na flash. I thought ati maybe ni jirani yangu wa kando. Jirani yangu wa kando alihama, I'm like, mbona hizo nini?
But it's normal. Kwani kuna mtu inakuanga mtu wa juu. Hiyo ndo inakuanga rahisi kusikia.
Wewe unasema bano. Mimi neighbor alikuwa anakaa chini anacheza nini?
Nakupata kwa choo, I'm like, ah ah.
Inaitwaje kale ka golf?
Ping pong sijui.
Hiyo, kale ka golf ka white.
Oh, anachapa ukuta.
Yeah, anagonga ukuta, inagonga tu ting ting.
Anarusha. Oh, chini.
Unasikia tu mpaka hiyo unafuata hiyo uko like
Alikuwaga na stress.
But the reason.
saa 9.
Yeah.
That was a depressed man.
Yeah.
Saa 9.
Yeah. That one alikuwa
Stress
Depression
depressed.
reliever.
haitakwambia nikuje asubuhi.
Hadi mi hukuwaga na that
Ikikushika.
Nikushika tu.
stress ball yenye mi hurushanga juu ta ta niko nimelala tu kwa kitanda, but I hit juu, naanguka chini.
If it's a condition, sawa, we don't know what you're battling. Lakini for a normal person, mbona unacheza?
You won't know if they are normal.
See, maybe you're just thinking, you're just in your zone. By the way, mi hukuanga hivyo sometimes.
Unafikiria tu. Umepotea.
Like naweza amka usiku, I don't have sleep, but me, I have the stress ball, I kupati that sauti impact on the huko juu because ni sponge, so it only bounce.
The other person.
Ina bounce.
But then you guys do have problem with those people who play like loud music weird
Yeah.
Me, I don't.
hours?
Well, ishi tu place poa, you'll never hear any noise.
Si mambo na kuishi place poa.
Me, I have no issue because I also do play loud music at very odd hours.
Na mzimiwe stima.
Kuna my neighbor.
For me, I think unajua kuna those places mi feel ni levels.
See.
If utapata place where they play loud music, look at the environment nye the house is na watu wanaishi hapo, the what kind of people.
Yeah. Yes.
Ukimove tena, yeah,
Of course ni youngsters. Let's assume it's a young if yeah.
Oh, young person.
toka tafuta place maparo wanaishi, calm place,
Hautaisikia
Na sasa kama sina hiyo do, if I'm not able to afford hiyo place.
hutawaisikia. Sasa vumilia pia, we chapa music, you balance
Kuna mahali niliishi.
Hapana, hapana.
because you can't control them.
No, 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 no.
Kuna mahali niliishi.
Uko in that standard
No.
Me
actually.
No.
especially, kwanza time yenye nilikuwa shule, like campus, I used to sleep with music on. And kuna time ingefika There was a church karibu na place nilikuwa na nini, and I knew every Friday kuna kesha. And that thing, hiyo kelele ilikuwa inafika hadi kwangu, hadi nikiongea na msee kwa simu ananiuliza, "Kwani uko church?"
Oh.
Like, anasikia.
It's too loud.
So hiyo on Friday especially, I was
At least you got salvation.
Nikucheza.
sleeping with full music blast. Mi sikuwa nataka kujua kaa jirani amekasirika, 'cause sikuwa nataka kusikia hiyo kelele. Heri nilale with my own choice of music.
Nasema upendi Mungu.
Mi sijasema sipendi Mungu. Si Sunday.
Listen to sermon, ni nini wewe?
Nani amekwambia
Hey, saa 8 ya usiku.
Ningekuwa nataka kusikia
Nani
Yeah.
ningeenda huko.
amekwambia sieki nini gospel songs nikitaka kulala?
Saa 8 ya usiku.
Hapo ndio ungepata wokovu.
Si kila mtu amesubscribe kwenda hiyo kesha.
Ungepata wokovu wa Mungu. You don't know.
I know of a neighbor mwenyewe, like hiyo time nilihamanga hapo, like they'd actually play hizo music very loud. Hiyo place actually nilihama, like kuna young people, but at least si venye other places venye watu wanachezanga hiyo sauti sana every now and then, unaona? So actually nikihama hapo I was like, oh, maybe at least huko niko poa, ni silent, blah blah. Then this once in a while huyo mtu angecheza that music usiku very loud, very loud, okay? Hadi you feel like shouting, unasikia tu like nitoke niwaambie akinyamaza huko juu. But sometime later una get to zoea until kuna time alikuwa anacheza like music zenye I like, I'm like, oh, I'm like, oh, sawa, endelea tu hivyo sasa.
It's your music taste. You're like,
No, but
You're trying to mind your own business.
but
imefika saa 5, saa 6. It's on a Tuesday night. Watu wametoka job, wamechoka. You have to be very
Mimi nimekuja.
Wanafaa tu kuacha kuwa too loud.
Yeah, eka tu kidogo.
just
Listen to, unajua nikipata umeweka tu kidogo tu, siwezi.
That's a signal for you. Work hard. Chapa level ingine.
No, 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 no. Let's talk about
respect.
Because hiyo na haiwezi
yes.
Other people,
isha, because unajua that place.
Who raised you?
your parents.
I know, but I know about that,
Who raised you?
Your parents.
but it's hard for you to control someone in that state
Alafu
I know.
because kila mtu ako na maisha yake. Like me if I don't feel that loud music, nikiplay the low music, me I don't feel it.
No, if you put it, oh, if you put
So let me play the loud music.
saa 5, saa 6 ya usiku on a Monday night.
Yes. Yes. Yeah, that's me.
Si nimechoka, nimerudi.
kama mi hufanya kazi usiku, mchana mi hulala.
It's not about you. No. Yeah, so
There are people who
Yeah.
Aya, imagine wewe, let's say we kelele haikusumbui. Then mimi mchana nimekuja nimeweka hiyo kelele like full blast.
Na pia hawakusumbui, si ndio?
Mpaka unasikia tu drr, drr, drr.
But hawakusumbui.
Let me tell you, ukihamia kwa nyumba, we have, sisi wote tumetoka different
Vitu zinakutendeka.
Different, and you
backgrounds.
Yeah.
have different lifestyle.
You get, we have different lifestyle, but tukuje tupatane katikati.
It's all a matter of respect.
You get? Yes, tupatane katikati. Ni sawa wewe you work with music, but put music that haita affect the rest.
So wengine hawana hiyo. No, you will find different
But also, let me tell you,
Me, I'm speaking for the people wenye labda hawawezi jiongelele.
people.
Jiongelea.
unajua pia hizi the system, sound systems, kuna zenye like sijui niseme ni quality mbaya ama
Yeah.
Yeah.
ni nini.
The Bluetooth device.
The braces, the Bluetooth device is
I was willing to pay.
Device.
connected successfully. Kuna zenye I think people should invest in good quality, 'cause unapata most of the time hii nyumba yako iko, it's blasting, but the minute I get out nifike kwa stairs, hata siwezi sikia hiyo kitu.
Siwezi sikia. Yeah.
There are such types of nini devices.
Tuongeleni tu general.
Yeah, hustlers.
Wewe uko na mbaya, mimi niko na mzuri.
Nzuri.
Tupatane katikati. Let's just
Yeah.
Tusemezane.
respect.
Tucheze volume 10.
No, just be mindful. Be mindful. Imagine sometimes that a neighbor ni msick.
Yeah, of other people.
You don't even know if they're sick. Imagine umekuja tu umempigia tu kelele. Those are the things I'm saying.
Nataka kuletea memo.
Put into consideration.
Nataka kuja knock. Okay, I'm sick, please.
So unajua
Please,
Hata like ni mgonjwa, and you know nowadays sisi neighbors, we don't even say hi to each other.
shida ni tenants.
Oh, yeah.
Kila mtu ako na maisha yake.
Mimi hata sijui neighbor wangu.
So kaa kuna msee pale ana dedi, you don't even know, you don't even care. We, leo yuko, huyu hata akuangi. Na maybe msee
Anakufa huko ndani.
Yeah.
Let me ask.
We kuja ishi, ukimaliza we toka uende.
Let's just be mindful.
Because kila mtu hapo hivyo ako na business yake. It's ni ile tu you are in the same building, but
Sijaribu kuonyeshana like yo najilipia rent, sijui ni nini nimefika, ni mimi
Pesa yangu.
But let me tell you,
najilipia.
Stima ni mimi nalipa.
it also doubles down to those contracts you sign, because there are such kind of rules.
Oh.
Kama hakuna place ya noise pollution, don't sign that.
Where singing.
Enda utafute place yenye if you make noise, It's a
Yeah.
Yeah.
violation of your contract.
You know me, I'm trying to speak from a general point. Kuna plots, let's assume the single rooms.
It's hard to control that.
You see, hawanaga hizo vitu.
Yeah.
Hakuna hizo vitu, hizo sijui agreements nini. Msee anajua ni msee anaanza life. Unaona? Sa hizi madoido mingi hakuna.
Haina haja.
Unaona? Hii ni nyumba ya 3K, anajua wasi wanaingia hapa, labda msee wa mjei. Unaona? Anataka kujishikilia. I'm speaking from a general perspective. Let's just be mindful whether in regard of sisi tunaishi Buru, wewe unaishi Ruiru, like tukue too mindful of noise.
Just know you can't be the same. There's levels and standards. So if you really want to not get the noise, there's that standard where you won't get that noise.
Juu pia kuna watu wengine hiyo.
Let me
So just
Sasa saizi
ask you.
live there.
ukiniambia niende kwa nyumba ya 30,000 juu huko sitapata kelele.
Sasa itabidi tu umevumilia.
Huko ni kila mtu I know my rights.
I know my rights.
Unaona?
Huh?
So you'll just have to get used to that,
I know my rights.
Eh?
zoea, and life will move on.
Manze, ka life kamenipiga.
Actually, unajua ukiishi that place, even you get used to, even when the lala bill, when ikiwa loud, you can just sleep.
Eh?
It's no.
Si kila mtu. Unajua wewe you can sleep with noise. Huyu amesema yeye noise haimu affect. Maybe Pauline here, unaona alihama. Hata alishindwa kutolerate. Myself, I don't tolerate kelele.
Yeah.
Mi pia mi hucheza loud music. But when it gets to saa 1, saa 2, nakuwaga very mindful. Niko, 6ish, unajua saa ndio wasee like wameanza kuingia. Maybe this one has a bad day, amekuwa na anataka tu akuje alale.
Yeah, very long day.
Kuna mwingine tu amegonga gin huko, anataka kuzima. You understand? Like unajiweka tu in different situations.
In a situation of another
Yes.
Yeah.
person.
Assume it is you. Maybe you are sick. Maybe you've had a bad day. You don't want noise. You don't want.
Unajua pia kuna this, I get you, I get your point very well, unaona? But to a perspective that you guys, what you only share, it's that cave. Unaona? That cave ya nje hivi cube. But you guys don't share. You paid for your space inside. Unaona? So, and pia kuna this notion like you are in the city, si ndio? Hata wewe ukikuwa city upate uko unatembea, huyu msee anakuwa robbed, you won't mind. Wewe utaendelea na story na mambo
Yako.
Yeah.
yako, unaona? The same way that guy atakuja in that space, that apartment, that room, I'm trying to mind my own business.
Yeah. Mm-hmm.
You die, you die.
Maybe
But then unajua kwa apartments watu dedi, unaona?
They do.
Unaweza kuja hadi mimi najua huyu msee next door amepass, but mimi I don't have any business about that. Unaona? Me, I'm in my own space. That was her or his space, unaona?
That's on him.
So if that noise will kill you, me, I was in my space, not yours. So unajua kuna that self of kuwa you are self-centered, it's a lot in the city. So that thing is hard to control. Now how you control that is through standards in the city. Unaona? Unataka place quiet, umeanzia hapa, teseka, ikumotivate, work hard, go to another place.
Haya hapana.
Unaona?
Just like
Siweke hivyo.
Go to another place.
Haya hapana.
Ama build your own place where you have that
just like a work hard.
Imagine there's a family, maybe even they are maybe 40s.
peace.
Na hapo ndio life imewafikisha.
They can afford.
Yeah.
They can't afford.
So you'll have just to live by that means.
Hapana.
Hautaenda kupigia neighbor eti, yo, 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 you're making for me noise, nini, nini, nini.
Hapana. No, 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 no.
You utakata, lakini it's so hard to control that.
I know it is hard, but change starts from me and you.
Yeah.
Let's pass this message.
Lakini si tumejaribu, lakini tunahama tu.
Let's pass this message. Let's pass this message.
Tunahama, tushazi umehama mara ngapi because of noise?
Mob sana.
Eh? Yeah, so but place unahama, at least you find peace. So you pay for that peace. Huku hivi ni business. No one cares.
Unajua Nairobi kila mtu ako, unajua mi ndo nalipa hii nyumba. So why are you
Si ndio, you're being proud of
Why?
invading my, but
yourself.
Privacy.
Why between my privacy, your fucking house?
me actually let me tell you. Me actually I miss venye kitambo watu walikuwa wanaishi like we huna nyumba yako, it's communally, you get, like mnajuana.
Communal.
Mi ni mtu nikitembea nitasalimia like mi hata nakusimamishanga nakwambia hiyo nakujua mambo.
Kila mtu. Nakuja,
I am that kind of a person, you get? So I place na stay, like I usually miss that a lot juu sasa neighbor hujui ka utamsalimia ama atakuignore or you get. But unaona watu wa kitambo like ni mgonjwa unaonanga ni kaa kila mtu like they come, there is a birthday, like all of you.
They come. All the
Saizi ukiona birthday kwa apartment, you won't even call any of your neighbors.
Why now?
Right? Right? Wewe sahii utaita neighbor?
Kufanya nini? Mi mwenyewe I don't have birthdays.
Hawajui in the first place, hata hawajui ama neighbor.
You get? Hata wakujui, mnapitananga tu kwa stairs. Like me, I miss the olden. Unajua sisi kwetu, sisi Kushites, tumegrow like watu wengi pamoja. I think that's why I'm speaking from that.
Wewe rudi tu kwa Makushites.
Lakini ukianza
Huh?
Utasurvive.
kuzoeana na maneighbor.
Just go back to the Kushites. Utasurvive. Huko ni city.
Umesurvive in Nairobi. Ai, Nairobi ni yetu bado.
Ebu niwaulize, do you prefer living in apartments zenye ziko na lots of houses ama zenye ziko na kidogo?
A few houses.
Few houses.
Me, I don't mind.
But me
Hata mi I don't mind.
Yeah.
Me, I love few.
A lot.
few.
A few.
Actually pia mi the day yenye nitakuwa na pesa, actually
Unaona? Na kila mtu anajuana.
Si hata you might not even know each other, but hiyo yenye imagine
I'll look for hapana.
Kidogo.
unaishi place, building iko connected, kuna apartment ziko hapa,
Two stairs.
Yeah.
kuna apartment ziko hapa,
Corridors.
I know.
kuna apartment ziko hivi na kuna ziko hivi. So wale wanatumia stairs za hapo, wale wanatumia stairs.
Me actually.
Umeenda kukahang nguo zako rooftop and then upate haziko. How will you find your clothes in such a situation? Ni hadi mkwe na WhatsApp group ati nani alianua
Anika kwa bag.
Nguo zangu.
kwa nini, kwa shati ya red, place kulikuwa na
Shati ya red na jeans ya blue.
Hizo manguo
Who
shati ya red.
zinakaaje?
shopped for me wrongly?
Peg zako zilikuwa zinakaaje?
Like mi sitaki kuishi place tuko na WhatsApp group ya kujua ati ya kuongelea ati vitu zinaibiwa ama sijui
Nani?
Ati niko na announcement.
hang place yako.
Niko na
Eti nani?
As in,
announcement.
Mi juu nimezoea kukaa na watu wengi, mi I think mi na prefer two apartments, whether it's a, no, watu kidogo, like na feelingi niko lonely. Nikikuwa na ati apartments zimefika second floor, ati sijui ni nyumba sijui tatu nne.
Ati feel uko lonely.
Mi na feelingi ni kama sisi hatutakwi.
Tuko
Me, I think that's the most peaceful for me.
Yeah, I struggle with that a lot. Me, like if I see an apartment with a lot of people, not like me, like this one is
Mi
Manageable.
yeah, it's manageable. Kila mtu ako kwake, but at least I am seeing people, so many people.
nishaenda kwa cousin yangu.
Even though sikujui, but at least there are people.
Yes, there are people.
I remember going to my cousin's place and then she calls me and anachelewa and she's like, enda hapo juu, ukifika tu hapo venye utapanda hiyo stairs ya rooftop, hiyo kamba iko hapo tu after umemaliza stairs, nianulie hizo nguo ziko hapo. So mi nimeenda nimeanua, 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 nimeanua. And then ananipiga, and then mi nikaenda na nikaeka kwa nyumba, and then ananicall after 30 minutes, umeanua sijui blanket inakaa pink.
Ufika huko mwisho.
Hey.
Niko like, silikuwa tu hapo karibu kando hizo nguo.
Hapo.
Ati hiyo ni ya wenyewe, rudisha kwa rooftop.
Eh.
Nimeona mtu amesema kwa group na nikajua labda ni wewe, kwa sababu ni mpya, wewe ndo nimekutuma uanue. Like
At least you're not stealing.
inakaa ni kama ulikuwa unaiba. Sasa imagine huyo msee ako hapo
Enda pipeline.
Akupate.
amengojea mtu arudi and then umeenda na your pink.
Hapana, akupate unarudi nayo.
Kumbe ni wewe.
Enda pipe, utaekewa vizuri. Enda pipeline, utaekewa vizuri.
Nani ameniekea nguo yangu vizuri?
Ama unaipata hiyo siku ingine ukitembea imeanikwa huko kwa magunia.
Actually nipigie pasi.
Imeandikwa 50 bob.
Nipigie pasi ukirudisha.
Na unifoldie.
Ulinunua Mr. Price.
Wow.
Imagine, sijui hata venye naweza jidescribe, because me I fear people, but nafurahingi nikiona watu wengi. How do you describe that?
Oh, same. Hadi mimi like siwezi approach people.
It's hard for me to like approach people hivyo.
Like you're happy when yes, kuongelesha.
But if you approach me, I'm very friendly. I will like hivyo. But sasa nikionanga watu wengi mi freak, especially kama maybe tumekaa hapa and we are so many of us, like I'll shrink.
You're just
But nikisimama kwa balcony and I'm seeing so many people, like I'm happy, like watu ni wengi.
No, mko.
You're weird.
You're weird.
How do you explain that?
That's weird.
You're weird.
Wow.
And my friends tell me like I am an extrovert.
Yes, you are.
Plus weird.
No.
Kiplani.
You're a weirdo.
You are more of an extrovert than an introvert.
I'm an introverted extrovert.
Yeah.
Huh?
No, it's
Introverted extrovert.
An ambivert.
I'm extroverted introvert.
yes, you are that.
But naonanga like the introvert part is
No, yako ni kidogo.
Too much.
it's
Introvert yako ni kidogo. The extrovert is
Kidogo. Iko juu, levels iko juu.
Na mbona nikiona watu wengi hivi na
So me
Una shrink.
with people.
eh.
Lakini hadi mimi nikiwa shule, like right now tuko very less people, very less.
Yeah.
No, juu many, many people wameenda long holiday. Sasa right now I feel like, yeah, pavements hatupitani pitani hivi. Juu watu wakiwa like, yeah, I'm so good with that.
so you're happy.
Juu unajua tukiwanga hiyo tukiwa watu wote, watu wanajaza tu pavements, like we copy space.
Mnagongana
Na
Sasa mi
tu.
mnanibo mmetoka class na mimi ndo naenda class.
nafurahia kuona hivyo watu.
Yes, so you're an extrovert. She is an introverted.
No, lakini si ati nawaongelesha, nawaona tu.
Yes.
That's being an extrovert to some extent.
And a weirdo.
I do.
That's not a weird, it's normal.
Yeah. Hey, for me with people. Mi hata tukikaa tufanyi kitu, hata tukikuwa 3.
Bado.
That's a population. Yeah, populated.
That's an entire city.
We.
Yeah.
By the way, it makes sense. Juu mimi kwangu we tunakwanga tu 10.
Me and lonely time, I'm 100%.
Like this.
Yeah, like sometimes even I'll have to ditch you. Utaniambia, yo, uko ni kam? Uko kwa nyumba ni kam? Nikwambia, zizi, siko,
Hapana, siko.
Nilitoka.
nimetoka.
Hadi mi niko hivyo.
But niko tu.
Unataka kwenda wapi?
But you know there are times you want your space.
To, yeah.
Hata mimi kuna time because mimi nyumba yangu nakwanga full house.
Kuna watu the whole time.
Huh?
Kuna watu the whole time.
They actually even have keys.
No, you see, you are an
They are entitled to your space.
But that is no,
extrovert.
Extrovert, yeah.
that's my friends, the circle
Umesahau she's a Cushite.
nimezoea.
Oh, hivyo ndo wako.
Let me tell you, mi ndo ujue kwangu, you'll have to work hard.
Same, wala hadi mimi.
You'll have to work hard.
For real.
Huwezi jua kwangu ovyo ovyo.
Hadi mi sipendi watu wengi wakija kwangu.
Me even my cousins don't know my place.
Mi watu tu wamenizoea.
Siwataki.
Watu tu wamenizoea.
Hata saizi.
You see, even for when time napandanga bike, like I don't like shukia ati kwa hiyo building.
Mbele, Before.
Mi nashukianga nyuma ndio nitembee kidogo.
Ndio utembee. Usikie fiti.
Mtu wa boda sijui mahali naishi.
Unajua, except for mwenye maybe ananibebanga on a daily basis. Lakini wengine tu random, ile unapata ule hayuko.
Hata mimi sishukiangi the destination.
Mimi imagine ndo ukijua ndo ujue mahali naishi, like it's so accidental. Kama we're not close. Kama like tumepatana kwa nini?
Accident. Nilimwona akiingia kwa plot ya black.
It is accidental.
Kuna this friend, kuna this nini, this classmates wangu. Mimi hadi sikuwa najua naishi hapo. But kwa siku tukakutana tuko stairs like, oh, uko hapo pia.
Unajua unaishingi hapa?
Oh, ni sawa, ni sawa.
Oh.
Bye. Hivyo tu.
Kai.
Mi kwangu vifunguo zinatolewangwa kopi.
Mingi mingi.
You are already an extrovert.
Mingi mingi sana. You're an extra.
Si mkae tu kama mimi.
Nani mimi? Me, I'm an introvert.
Mi ni introvert bana.
Me even I'm always, mi hata niko scared kuongelesha tu mtu. Like lazima nifikirie.
Unataka kusema nini?
Uload.
I always feel like hiyo ni kama hadi mimi huwa sometimes like tuseme tuko watu wengi like in a group, you know?
Yeah.
And it's my first time meeting you guys, you know? Then watu wanaongea ongea, wana make fun, blah blah. I feel like pressure, like nafaa kuongea and it should be juu watu are making fun, I should also try to make you guys nini laugh and all that. Like I should like I feel I just feel
You should be funny.
So you are the host.
so a lot of pressure.
You are the host.
You know, pressure so much.
She cannot even have such many friends. She's already an introvert.
Ah, me my friends when they come, saa zingine hatuongei. Ule ako TikTok, ule ako kwa TV, ule mwingine amelala, me I'm washing.
Yeah. It's always like that. Yeah, that quality time is always the best. But sasa mimi ndo kujua kwangu hivyo, like she said, it's an accident. It has happened.
Oh, unaishi hapo?
My brother, wherever you are, umeniletea watu wengi sana.
Ukuletea marafiki.
Hey.
Because he knows huyu utaenda tu kwake.
I know. Ako peke yake.
Atakuacha tu hata hapo. By the way, I have that issue now. Trust, like I trust people like haraka.
Easily.
Oh.
Yeah, especially you maybe umekuja na msee and then like maybe, no, hi, this is my friend, nini nini.
Oh, to trust the guy.
Yeah, like maybe I want to leave, so maybe ama beshte yangu pia anataka kutoka, niko, ah, sawa, mwache tu, like
Alright.
Wow.
Wow. Wow. So it's been 1 hour, 30 minutes of non-stop talk.
Christ.
whew.
Leo tunaweza mkumbuka.
Pure vibes. Hey, it has been nice, man. Si tutoke, ama?
We sign out.
Hai, tuende. Twendeni home.
Sign out.
Peace out.
It has been nice, man. This is episode 11.
Yeah.
Whoosh.
Hey, episode 11.